Ufugaji wa samaki umeonekana kuwa na changamoto nyingi sana ambazo inapelekea miradi mingi kuweza kufeli na kushindwa kuendelea kabisa. Lakini ukijaribu kufanya hata uchunguzi kidogo kwa wafugaji au katika miradi ambayo ilikuwa inajihusisha na ufugaji wa samaki, utakuja kuona baada ya mwaka au miaka miwili au muda fulani unakuta kwamba ule mradi umestop na ufanyiki tena, na unakuta madimbwi mengi yamejaa maji peke yake. Lakini Kapaga Animal Care tukaona ni vyema leo kama tukaangalia, je, ni changamoto gani ambazo huwa wanazipitia wafugaji wa samaki ambapo huwa zinawapelekea kwa namna moja ama nyingine kufeli na kuweza kustop kabisa ufugaji wa samaki. Hivyo mimi nikuombe tuwe wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa details zetu za leo, na kama ni mara yako ya kwanza ni kuombe nisaidie kusubscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Okay, kwa hiyo bila kupoteza muda tukianza kwenda moja kwa moja kwenye sababu ambazo zinachangia miradi mingi ya samaki kuweza kufeli au ufugaji wa samaki wafugaji wengi kufeli katika ufugaji wa samaki. Sababu ya kwanza ni upatikanaji wa mbegu bora. Mbegu ambayo ni bora ni muhimu sana kuweza kuijua na ni muhimu sana kuweza kufuga ili uweze kupata matokeo yaliyo mazuri. Siku zote huwezi ukapata matokeo mazuri katika ufugaji wowote ule kama hauna mbegu ambayo ni bora. Na utaijua vipi hii mbegu ni bora? Mbegu bora utaijua ni pale ambapo utaanza kwanza kuifuatilia, kuijua kwamba hii mbegu ina sifa 1, 2, 3, ina uwia uzito fulani. Na mbegu hii utakuja kuijua pale ambapo utaanza kuwatembelea kwa wafugaji wa samaki, lakini pia hata kwa wafugaji wa samaki ambao labda kwa huko nyuma waliacha. Kwa hiyo utatembea, utajaribu kuwauliza kuhusiana na hizi mbegu tofauti za samaki, wataweza kukuelewesha. Lakini pia kuna taasisi ambazo zinajihusisha na ufugaji wa samaki. Kote huku ni sehemu ambazo unaweza ukaenda ili kupata elimu vizuri ya kuhusiana na mbegu ambayo ni bora. Kwa sababu hawa kama sato tilapia wanakuwa wana aina tofauti, kuna ledi, kuna Mozambique, kuna Nile tilapia. Kwa hiyo hizo zote ni mbegu ambazo ni za tilapia na zinakuwa zina sifa tofauti. Kwa hiyo unatakiwa kujua kabisa kwamba je, mbegu gani ambayo itanifaa kwa ajili ya kufuga na mbegu ambayo itafaa kwa mazingira yangu ambayo nipo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo huwa ni changamoto kubwa sana kwa wafugaji kupata mbegu iliyo bora. Changamoto ya pili ni uzembe wa mfugaji. Wafugaji wengi wamekuwa wakizani kwamba kununua ile mbegu ya samaki ama kununua samaki wenyewe ambao ni vifaranga na kuwaweka kwenye mabwawa na kuweka wafanyakazi, basi uwekezaji wake umeisha, yeye anasubiri wakati wa mavuno. Hapana. Siku zote katika akili yako kumbuka kitu kimoja. Mtu ambaye anaweza akajali mali yako ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndo unajua umetumia kiasi gani ama umetumia jasho gani au umetumia gharama, yani umehaso vipi mpaka kuweza kupata kile kitu ama kupata ile pesa ambayo umeweza kuwekeza pale. Wewe ndo unajua asili yako umeipata wapi, umetoa jasho gani. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba wewe ndo unaweza ukawa una uchungu na kitu chako, lakini ukisema mwachie mfanyakazi afanye hilo jambo, sijui usafi kwenye bwawa, sijui usafi kwenye mazingira ya bwawa, sijui kufuatilia chakula, kufuatilia kitu gani, kiukweli mradi wako hautafanikiwa. Hauwezi ukapata mtu mfanyakazi ambaye ni mwaminifu, ambaye anaweza akafanya kazi yako 100%. Ni wachache sana, ni wachache sana duniani. Hii ni moja ya changamoto ambayo naiona kwenye mashamba mengi sana ambayo nikitembelea. Utakuta boss yani ka relax kabisa, yeye anajua katika uwekezaji aliyofanya basi amemaliza, lakini no, unatakiwa wewe ndio uwe wa kwanza kuamka kabla hata ya mfanyakazi wako. Wewe ndo ujue samaki wamekula, samaki hawajala. Wewe ndo ujue usafi wa ule wa maeneo yale ya mazingira yale ya bwawa yako vipi. Yani wewe ndo unatakiwa uwe mtu wa kwanza. Hebu fanya kazi kama tuseme kama kijakazi au kama mtumwa, ili baadaye uje uishi kama mfalme. Kwa hiyo uzembe wa mfugaji pia ni changamoto nyingine ambayo inasababisha miradi mingi sana kuweza kufeli. Changamoto ya tatu ambayo inapelekea miradi mingi ama wafugaji wengi kuweza kufeli katika ufugaji wa samaki ni swala la chakula bora, lakini pia na gharama za chakula. Kama tunavyojua chakula cha samaki lazima kiwe na ubora. Chakula chochote kile ambacho anakula kiumbe hai kinabidi kiwe na ubora ili aweze kuonesha performance nzuri. Samaki wako ili akue haraka, apate uzito ili umuuze, kwa sababu wewe ufugi kwa sababu tu ya mapambo. Ufugi tu kwa sababu samaki wangu nataka wakae bwawani niwe nawaona wawe hivi, lakini unafuga kwa aim kwamba wafike muda fulani niweze kuvuna niwauze. Kwa maana hiyo ni kwamba samaki wanatakiwa wapate chakula ambacho kiko vizuri, ni bora, ambacho wanaweza wakala wakapata uzito katika muda sahihi ambao ulitegemea kuwavuna na uwezo kuwauza wakiwa na uzito mzuri. Kwa sababu kinachomata kwa samaki ni ukubwa wa samaki, yani uzito wake, ndivyo bei yake jinsi ambavyo inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo unabidi ujue chakula bora, na hapa point ni ile ile. Tembea kwa wafugaji wenzako wa samaki wa sasa ambao wanafuga au hata ambao walifuga huko nyuma, jaribu kuwauliza katika swala la chakula. Je, ulikuwa unatumia chakula gani? Matokeo uliona ni yapi? Itakusaidia sana. Tembea kwenye makampuni, jaribu kuangalia kuna vyakula vya aina gani na faida zake ni nini na contact yake mle ndani kwa maana ya virutubisho. Ujue ni hivi vitu ni vitaweza kusaidia mradi wako kuweza kwenda vizuri. Uliza katika taasisi kwamba chakula bora ni kipi, kwa sababu kuna taasisi tofauti ambazo zinakuwa zinafanya utafiti hata pia wa vile vyakula. Kuna taasisi ambazo ukiwa karibu nao ukaweza kuongea nao vizuri, wanakuambia kabisa kwamba bana, tumia chakula fulani kiko vizuri. Lakini sasa tunakuja katika swala la gharama. Gharama pia za kulisha ama kununua chakula kile cha samaki pia nazo ziko juu. Kwa hiyo unaweza ukatafuta labda njia ya kutengeneza chakula chako wewe mwenyewe, lakini usipate ushauri tu kwa mtu yoyote kwamba chakula cha samaki tunatengeneza hivi na hivi na hivi. No, jaribu kwenda kutafuta ushauri kwa mtu ambaye unajua kweli ni mtaalamu. Cha kwanza, nenda kwenye hizo taasisi, nenda kwa watu waliofuga samaki, nenda yani waulize, usipate tu kwamba nimeambiwa na mtaalamu fulani basi imetosha. No, jaribu kuuliza katika sehemu tofauti na jaribu kuuliza, je, ulivyotumia uliona faida gani? Au wewe labda ulivyomshauri mtu achanganye chakula uliona matokeo gani? Watu samaki walikuwa wana gain uzito kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna jambo lingine, kama chakula kinakuwa ni umechanganya afu kinakuwa ni kizito, ni kwamba kitakuwa kinakwenda moja kwa moja chini na samaki watakuwa wanashindwa kula, na badala yake kitakuwa kitasababisha madhara mengine kwa samaki, ambapo watapelekea kuweza kufa au kupata magonjwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kwenye swala la chakula, kiwe ni bora, lakini pia kisiwe na gharama kubwa ambayo kitaweza kuweza kukuumiza. Na tukienda kuangalia changamoto ya nne, ni kukosa mpango kazi na kukosa mpango kazi wa kibiashara na kutunza takwimu. Kwa maana kwa mfano labda nichukulia kwa upande wangu ama katika watu wanapokuja katika ofisi zetu, wanapotaka ushauri tofauti kuhusiana na ufugaji wa labda aidha wa kuku ama wa ng'ombe ama ufugaji wowote ule, ukianza kumwelekeza hivi na hivi, cha kwanza mtu ambacho huwa anakimbilia ni ile wakati wa kuvuna. Yaani anakuwa anaona kabisa kwamba mbona mimi nitavuna kiasi kikubwa, mbona nitapata vitu vikubwa huku mbeleni. Lakini aangalii kwamba katika kabla ya kuvuna kuna uwekezaji, kuna nguvu ambayo unatakiwa iweke mara ya kwanza ili baadaye uje upate matokeo mazuri. Kwa hiyo mtu anachoangalia ni kwamba ameshanunua vifaranga basi imetosha, lakini hajui kwamba kuna gharama za chakula, kuna gharama za wafanyakazi na kuna gharama zingine ambazo zitamhitaji ili mradi uweze kuendelea. Lakini kwa sababu kashawishika na zile hesabu ambazo uko unampigia faida ambayo atakayoipata, anaona ya hizi zinakwenda, au kaona sehemu kwamba mtu anafuga basi na yeye anashawishika tu anaingia, lakini ana mpango kazi wowote au ana jambo lolote la kutunza takwimu. Kama una mpango kazi wa biashara ya ufugaji wako, hata takwimu hautakuwa nazo ambazo utaweza kuzitunza. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana utakiwa uwe una mpango kazi, ujue kabisa kwamba okay fine, nikinunua vifaranga nitajua ni kiasi hichi, nikinunua chakula itakuwa ni kiasi hichi, nikinunua hichi. Yani usifanye jambo kwa Waswahili wanasema kwa miamko. Yani kwa sababu umeona mtu fulani kafuga samaki pale wanaruka ndio hata kuweza kula chakula vizuri, na kama wakishindwa kula chakula vizuri hata ukuaji wao utakuwa ni wa wasiwasi. Kwa hiyo magonjwa ili ni kweli ni jambo ambalo haliepukiki katika ufugaji, lakini unaweza ukapangilia mambo yako vizuri, ukapata elimu vizuri jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya vizuri zaidi ili usiweze kuwa na magonjwa mengi. Kwa hiyo swala la magonjwa ni kitu ambacho ni kinajulikana kabisa kwamba ni changamoto katika mashamba mengi. Tukienda katika swala la changamoto ya sita ambayo wafugaji wengi wa samaki wanakutana nayo au katika miradi mingi ni swala la overfeeding, yani kuwalisha samaki chakula kingi sana. Tunajua mfano kama samaki aina ya sato ama pelege ni aina ya samaki ambao wanakuwa na matumbo madogo sana. Kwa hivyo inawahitaji yani kula siku nzima, yani kama chakula umewekea sasa hivi watakula taratibu, watakula taratibu, watakula taratibu, labda kama paka jioni tena ukija kuwawekea watakula taratibu, kwa sababu wana matumbo madogo. Kwa hiyo wanakuta wanatumia dakika nyingi ili kuweza kula chakula chao kwa sababu wanakuwa na matumbo madogo. Lakini kama utawalisha chakula ambacho ni kingi sana, kinaweza kikasababisha matatizo tofauti. Mfano moja tatizo ambalo linatokea kutokana na kulisha chakula ambacho ni kingi, moja ni katika mfumo mzima wa usagaji wa chakula katika matumbo yao. Lazima utatokea matatizo kwenye usagaji wa chakula ambao utapelekea samaki kuanza kuumwa na hata kupelekea kuweza kufa. Lakini overfeeding pia ni kwamba inaweza ikachangia chakula kikawa samaki, kwa sababu samaki akishiba chakula kingine anaweza akakiacha, hawezi akamaliza chote hata kama akijitahidi kula sana. Kwa hiyo hicho chakula inakuwa na hakika kitaenda chini kabisa kwenye maji, na ambapo kitasababisha kuganda kule chini kwenye maji na kitabadilisha hali ya maji. Kwa hiyo itakuwa kama ni uchafu ambao utaanza kupelekea samaki wako kuanza kuumwa na pengine kuweza kufa. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa kwamba okay fine, samaki wangu wako idadi kadhaa, hivyo chakula ambacho wanatakiwa wale ni kiasi kadhaa. Nasisitiza tena, usifanye mradi wako kama hujapata elimu ya kutosha. Kitu cha saba ambacho ni changamoto pia ni swala la overstocking ama overcrowd. Swala la kujaza sana samaki katika mashamba mengi ambayo nimetembea, hii ni moja pia ya changamoto kubwa sana. Nakwambia samaki walikuwa wengi, kwa hiyo hata ukuaji wao ukawa ni mdogo. Narudia pale pale kwamba watu wengi wamekuwa wakianzisha miradi ya samaki kutokana na miamko. Yaani akisikia tu kwamba huu mradi unalipa wa samaki, unalipa ukiuza samaki sijui hivi na hivi na hivi, yani ni short time unaweza ukatoka. Anaenda kununua, ajui kwamba samaki katika bwawa lenye vipimo kadhaa wanatakiwa wakae wangapi. Anachimba bwawa lake tu hapo, anaweka hivi maji, anajaza, akimaliza anaenda kununua vifaranga. Anaweka kama ni wangapi humo kwenye bwawa lake kutokana na pesa ambayo alikuwa nayo, lakini hajajua ni vipimo vipi ambavyo vinatakiwa ili uweze, yani ile density inakuwa vipi katika swala la kuweka au vifaranga. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta wale vifaranga ni wengi katika bwawa moja, chakula nacho unaweza kukuta ni kichache. Kwa hiyo unakuta visamaki vinakuwa vimedumaa, havijakuwa vizuri, na lakini wengine pia wataweza hata kufa kwa sababu wako wengi katika sehemu ambayo ni ndogo. Kwa hiyo hili swala nalo ni changamoto kidogo kwa katika swala zima la ufugaji wa samaki. Kwa hiyo ni vyema ukazingatia kwamba napata elimu ya kutosha kuhusiana kwamba ni vifaranga wangapi natakiwa niwaweke katika eneo gani. Linakuwa ni jambo jema na mradi wako utaenda vizuri. Pointi ya 8 ama changamoto ya 8 ambayo naweza nikasema inabeba vitu vyote vya hapo juu ni swala la elimu. Elimu hususani ya ufugaji wa samaki. Pointi ya 8, elimu. Yaani elimu, ukiwa na elimu vizuri kabisa ya ufugaji wa samaki, yani naweza nikasema kwamba kufeli kwako, yani sijui itakuwa vipi. Na hata kama utafeli, Hauwezi ukafeli katika asilimia kwamba ambayo ukaluzi kila kitu. Tunajua kila kitu kinakuwa kina changamoto yake, lakini pale unapokuwa na elimu nacho kwa kiasi kifulani unapunguza riski ya kuweza kufeli katika huo mradi ambao unaofanya. Mfano, chukulia kwamba wakati unaanza umepata elimu vizuri kwamba ni kiasi gani samaki natakiwa niwaweke katika eneo fulani, ni kiasi gani cha chakula ambacho natakiwa niwalishe, muda gani natakiwa nilishe chakula kwa samaki. Labda ni umepata elimu kwamba mbegu bora ya samaki, mfano labda kama ya pelege ama sato, inapatikana wapi na ina sifa zipi. Mbegu hii ina ubora huu, mbegu hii ina udhaifu huu, vyote unavijua. Imagine umepata elimu pia ya kwamba labda chakula bora kiko vipi. Labda nikitaka kutengeneza chakula ambacho ni kizuri cha samaki, ninakitengeneza hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kama hauna elimu ya hivi vitu vyote, bado kwako itakuwa ni kufeli tu. Kufanya mradi si kuwa na pesa. Kufanya mradi wa samaki si kwa sababu una pesa, lakini wakati una elimu nzima ya ufugaji wa samaki, hapo ndipo unaweza ukaanza na ufugaji wa samaki, kwa sababu unaweza ukawa una pesa lakini elimu hauna, na ukaweka hapo vitu vyako ukategemea kwamba utavuna. No, no, no. Lazima utafeli kwa sababu haujui kitu hichi kinaenda vipi. Kwa mfano labda naweza kutoa mfano mdogo. Mfano kama gari ambalo umelinunua, unajua kabisa ili gari liweze kutembea linahitaji labda niweke kama sijui ni mafuta, niende sheli niweke mafuta ili gari liweze likatembea. Just imagine kwamba wewe hujui kama je, ili gari nimenunua, ndio nina pesa nimenunua gari, lakini sijui kwamba linatakiwa litumie mafuta ya aina gani, kwa sababu mafuta yapo tofauti, kuna petroli, sijui kuna diesel, okay? Kwa hiyo just imagine gari lilikuwa linatumia petroli, umeweka diesel, kitu gani ambacho kitatokea? Au gari lilikuwa linatumia petroli, umeweka diesel, kitu gani ambacho kinatokea? Kwa hiyo unakuja kuona kuwa na umuhimu sana wa kuweza kuwa na elimu na kile kitu ambacho unaenda ukakifanya. Mara 10 ukatumia miaka yako hata miwili kujifunza tu kuhusiana na ufugaji wa samaki, then ukapata mtaji wako ukaanza kufuga samaki. Watu wengi wanafeli katika ufugaji wa samaki kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Sehemu nyingi ambazo nimetembea, mtu atakwambia je, samaki walikuwa wengi kwenye bwawa. Atakwambia nililisha chakula kilikuwa kingi kikaenda kikakaa chini, samaki wengine wakafa. Mwingine atakwambia samaki wangu walikuwa hivi na hivi, hawakuweza kukua vizuri, wakawa wamedumaa. Lakini yote ni kwa sababu ya kukosa elimu sahihi. Tafuta elimu vizuri. Nenda kwenye internet, nenda kwenye hizo vituo tofauti vya research ambao wanajihusisha na ufugaji wa samaki. Kuna sekta ya samaki hapa nchini kwetu na ni wizara ya uvuvi. Nenda kule, nenda kajifunze vizuri kabisa. Kuna walimu tofauti ambao wanafundisha kuhusiana na ufugaji wa samaki. Jifunze. Yaani ukiona mahali kwamba nimekuwa very competent katika swala zima la elimu ya ufugaji wa samaki, then you can start ukaweka pesa yako na maisha yakaendelea. Kwa hiyo huo ndo ushauri ambao nakupa kwamba unatakiwa kwanza uwe na elimu kwanza ya kutosha ndio uweze ukafanya mradi wa samaki. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto ambazo wafugaji wengi au miradi mingi ambao wanapitia na wenye inasababisha miradi hiyo au wafugaji hao kufeli katika uwekezaji wao kwenye upande wa samaki. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini nikuombe subscribe hapo na bonyeza alama kengele. Hicho ni kitu pekee ambacho unaweza ukanisaidia. Mpaka hapa hatuna la ziada tena, mpaka siku nyingine tena. Bye bye.